Na mtazamaji, tukiwa bado katika masuala ya utalii katika kaunti ya Vihiga, ni kwamba kaunti ya Vihiga inatambulika kwa vivutio mbalimbali vya utalii. Gevere ni mojawapo wa maeneo katika kaunti ya Vihiga. Eneo hili lina jiwe maalum linalosadikiwa kuwa Yesu Kristu alipita hapo. Robbert Wanyonyi alizuru eneo hilo hii leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mgeni katika kaunti ya Vihiga hukutana na mandhari haya yanayopendeza fikra na macho, lakini katika tamaduni zote, eneo la Gevere ambako kunapatikana jiwe hili ni eneo lililo na historia ndefu. Mama Rasoa Gavango anatupa habari kunjufu.
Hii jiwe ilipatikana kwa maombi na Pastor Peter kutoka Kisa mwaka wa 1965.
Wakazi wanaamini kuwa alama hizi zinaashiria nyayo za binadamu na vilevile nyayo za mnyama, ni zile zilizoachwa nyuma na Yesu Kristo wakati Mwokozi alipofika hapa akiwa juu ya punda.
Tukiangalia kwa Biblia inasema mahali alitokea hatarudia tena.
Hili jiwe la Gevere ambapo Yesu Kristo alitembea, alitutembelea, tunawakaribisha watu wote waje wajionee maajabu.
Naeleza wale wako na shida ya ndoa na wale wako na matatizo ya ugonjwa na wale wako na shida mbalimbali wakuja kwa hapa kwa hii mawe, tuna maji ya uzima, wakunywe maji wapate kupata uzima wa Yesu Kristo.
Na kwa sababu hiyo, serikali ya kaunti ya Vihiga imeamua kustawisha eneo hili na kulifanya kama kituo cha watalii.
Iko kwa shamba la mtu ambalo halijachukuliwa na county government. Tunatarajia kuichukua kama county government.
Na kutokana na misukosuko ya kisiasa nchini Kenya, wapo wakaazi wanaodhania kuwa eneo hili laweza kuwa gundi ya mapatano.
Ningependa viongozi wa CORD na viongozi wa Jubilee watenge siku kama First Lady Margaret Kenyatta alikuja hapa, the First Lady alikuja hapa na aka seek blessings from here. Wakuje nafikiri tutapata peace. That is why sisi Maragoli tuko na peace kwa sababu ya hili jiwe.
Kwa kawaida wengi huenda wakaona haya kuwa ni maji ya kawaida tu, lakini kwa wakaazi wa eneo hili la Vihiga, haya ni maji matakatifu, maji ambayo wengi hufika hapa ili kujitakaza, na ni sehemu ambayo pia wanaamini kwamba Yesu Kristo alishawahi kukanyaga. Robbert Wanyonyi katika eneo la Gevere katika kaunti ya Vihiga.